And the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. In the beginning God created. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Na vitu vyenye vinasemekana hapa vimeumbwa ama viliumbwa ni vitu viwili. Creation ilikuwa ya the heavens and earth. Mbingu na nchi viliumbwa. Sasa baada ya nchi kuumbwa ama wakati mbingu iliumbwa, kuna vitu viliwekwa huko vyenye tuko na maandiko yenye yanaonyesha chenye kiliwekwa kwa mbingu. Sasa hapa duniani pia hii maandiko inaanzia hapa chenye kiliwekwa kwa nchi ama kwa dunia. So wakati dunia iliumbwa, kuanzia verse number 3 kuna mambo ambayo yanaendelea hapo. Ijapokuwa ni katika uumbaji huo, lakini kuanzia verse number 3 mpaka around 26 hiyo sio uumbaji. Sio hiyo creating. Kuanzia verse number 3 ni forming. Wenye wameenda kuko. So heaven was created na earth was created, but hiyo earth ilikuwa formless, ilikuwa without form. So Mungu akaanza kuform. Israel, I created, yeah? Jacob, I created you. Israel, I have formed you. Earth was created. Alafu hizi vitu vingine was formed. So earth was created, lakini ilikuwa formless. So wakati ilikuwa formless, ikaanza kuwa formed. Tumerudi university tena. Hallelujah. Earth ilikuwa created but formless. Sasa ikaanza kuwa formed. So hii kuform the earth ndio Mungu akaanza kusema na iwe. That's forming. Na iwe, ana form, ana form, ana form. Kuwe kwa sky, kuwe na jua, kuwe na mwezi, kuwe na nyota. Forming. Hapa ardhi wachie, bahari isonge, ardhi ionekane itokelezee. Forming. Kwa hii mchanga kuna mbegu zikawekwa hapo, ziko hapo. Forming. Kuna miti ikawa mingi, ikawa wakati maji inakujia ardhi, miti inachipuka. Forming. Maana alikuwa anasema na iwe, na iwe. Hapo sasa ha create, ana form. Sawa. Ukienda verse number 23 na 26 na 27, sasa anafika kwa mwanadamu. Mwanadamu hapa Adam sasa hakui formed, Adam sasa pia anakuwa created. Rudi hapo. Watu waanguke mtihani wenye watapita wako. Soma 26 na 27.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba, 27 soma.
Then God said,
Anzia 26. Then God said, Good. Endelea.
Let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them.
Sawa. Sasa Adam anaumbwa. Kwanza Mungu anatangulia kusema let us make ama form a man in our own image. So kwa image ya Mungu kuna vitu vyenye viko kwake. Sasa huyu mwenye anatakana awe created, kwanza Mungu ako naye kwa mind. Wakati Mungu ako na mwanadamu kwa mind, anataka a create mwanadamu. Na anasema hapa huyu mwenye tutaumba tutamform. Mwenye tutaumba tutaform.
Kuform ni kuweka vitu fulani vyenye vinafanana na Mungu. So Mungu akaform huyu mwenye amecreate. Creation inakuja kabla ya forming. Form inakuja baada ya creating. Sorry. Sawa? So uumbaji unaanza kwanza, alafu kutengenezwa kunakuja. Maana dunia iliumbwa kwanza, ikaanza kutengenezwa ama kufinyangwa. Sawa. Sasa wewe uliumbwa kwanza, ndio ukaanza sasa kuwa formed, kuanza kufomiwa. Na wewe wakati uliumbwa ukiwa kule nje, ndio nimesema umekuja hapa kufomiwa. Mungu akasema tutamform awe na image yetu, na wakati atakuwa na image yetu, ili ya kwamba aweze kutawala vyenye vimekuwa formed. So kuna watu wenye wanakuwa formed na walikuwa created ili ya kwamba watawale vyenye vilikuwa formed. Ndege walikuwa formed, wanyama walikuwa formed, lakini wewe ulikuwa created ukaongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliongezwa ikawa sasa wewe unatawala, kwa sababu Mungu ni mtawala, na anasema hapa vitu vya kutawala. Hebu nisomee Jeremiah chapter 1 verse 5. Hiyo mstari 2, 5 na 18. Tamaliza. Jeremiah 1 5 18.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Enda 18.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba, juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii.
Maliza iko na 19.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
18, 19.
Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Ah, sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child. Today I have made you a fortified city, an iron pillar and a bronze wall to stand against the whole land, against the kings of Judah, its officials, its priests, and the people of the land. They will fight against you, but will not overcome. They will not overcome you, for I am with you and will rescue you, declares the Lord.
Hallelujah. Before I formed you in the womb, I knew you. Kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nalikujua. So Mungu alikuwa amemjua kabla hajamuumba, kabla hajamtengeneza ama kabla hajamfinyanga, alikuwa ameshamjua. Kabla amweke ndani ya tumbo la mama yake, alikuwa anamjua mahali. Alikuwa ameshakuwa alikuwa created. Alafu anamwambia hivi huyu ambaye anaambiwa Jeremiah, Sovereign Lord, I say I do not know how to speak. I am only a child. So Mungu anaambia huyu, before I formed you. So nilikufumia kwa tumbo ya mama yako, na wakati sijakuform bado nilikuwa nimekujua, na ninakutuma uende kwa hawa watu. Naye Jeremiah anasema mimi ni mtoto, sijui kuongea. Sasa Jeremiah Anajua ya kwamba hawezi enda kuongea kule, na Mungu anaangalia Jeremiah, anamtuma kwa wafalme na watu wakubwa, na Jeremiah anajiona yeye ni mtoto. Lakini Mungu hataki kutumia mtoto, anataka kutumia mtu mwenye ameform. Haleluya. Jeremiah anaongea, anasema kuhusu kuzungumuza, maana hajui kuzungumuza vizuri. Sikia, kuna moto ambao hauhitaji a talking Christian. Kuna hali hazihitaji a talking Christian. We are talkers. Christians are talkers. Wakristo ni wa kuongea. Sasa Mungu anaambia Jeremiah, sikia, wewe nilikutengeneza, nilikuform. Mimi nimekuchukua kwa sababu nilikuform, sijakuchukua kwa sababu ya kuongea. Maana Musa anasema sijui kuongea. Mungu naye anataka aform Moses. Wewe ni Mkristo wa kuongea. Wacha kuwa Mkristo wa kuongea, kuwa Mkristo mwenye umetengenezwa. We need to be formed. We have to be formed. Na ukiwa formed, unakuwa formed kwa sababu kuna magonjwa hayaelewi talking. Kuna hali hazielewi talking. Your talking is nonsense to pressure. Your talking is useless to cancer. Your talking is useless to your sicknesses. Your talking is useless to your diseases. Kuna magonjwa hayaelewi talking. Yanaelewa a formed person. Ay, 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 ay. Ay, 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 hallelujah. Kuna hali hazielewi maneno yako. Wakristo uko na mdomo. Maneno mingi kumejaa kwa mdomo. Mapepo hayaelewi maneno yako. Yanaelewa mtu mwenye ametengenezwa. Hallelujah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni, niliokoka 19, so what? A talking Christian. Are you formed? Umefanywa. Umefanywa. Uliokoka 19 sawa, lakini mapepo hayaelewi una 19 wako. Hata kama uliokoka 19, umekuja hapa uwe formed, utengenezwe. Maana Mungu anaambia Jeremiah, nilikutengeneza ili nikutume kwa hao wafalme, nilikutuma kung'oa. Kung'oa haielewi talking. Kung'oa inaelewa a formed person. Ay, hallelujah. Hallelujah. Farao hahitaji talking. Farao anahitaji a formed person. Mtu mwenye ametengenezwa. Mganga haelewi maneno yako. Maneno yako kwa mchawi ni bure. Atakuangusha asubuhi na maneno yako mingi. Watakuua asubuhi na mdomo yako. Watakuzika asubuhi. Mapepo haelewi mdomo yako. Mapepo yanaelewa mtu mwenye ametengenezwa. Wewe tengenezeka, magonjwa uyashinde. Wewe kuwa formed. Oh, hallelujah. Hallelujah. Moto hauelewi maneno. Nakuramba asubuhi. Nachoka na talking Christians. Wakristo wa maneno. Kaa chini kidogo. Samahani, kuna vile mnaona tu mnainuka, mnakaa, mnainuka, mnakaa. Hivyo ndivyo nao watu wanatengenezeka tu. Wengine wakipata. Kuna kitu tu kwa ulimwengu wa kiroho kinafanyika tu. Na ujue si wote. Si wote. Mimi sijakujia hapa watu wote bwana. Hapana. Wa kutengenezwa. So Adam, nirudi pale kidogo. Adam was created. Wakati Adam was created, na Biblia imetangulia kusema he created them male and female. Ikafika mahali Adam akalazwa, and then a woman was formed out of Adam. A woman was formed out of Adam. That's why sasa chenye kimekuwa formed out of the created one kinakuwa ya. Chenye kimekuwa formed kiko na image ya Mungu. Chenye kimekuwa formed sasa kimetolewa hapa. Mwanzo kilikuwa created ndani ya Adam, hapa kinakuwa formed.
Amekuwa created. Sasa next step anakuwa formed. Maana alitangulia, alikuwa created hapo. Sasa anakuja na kuwa formed. That's why nimekuambia ulikuwa created. Sijui penye ulikuwa kwa hiyo kanisa ulikuwa created. Mahali penye ulizaliwa huko ulikuwa created. Huko huko ulimwengu kila mtu alikuwa created. Lakini hapa we are forming you. Hapa tunakutengeneza. Umekuja hapa utengenezwe.
Amen.
Sasa nikiona we malaria imekuja na wewe inaisha, niombee sala ya toba, najua you are not formed. Upepo imekuja, wewe unaona tu unaenda, you are not formed. Mateso yameinuka, shida imeingia, wewe pastor shandola mzungu na naemba mota awe. Ni sawa, you are not formed. Lakini kama uko formed ama kama uko kwa process ya kutengenezwa, hapa unajua hapa nipo. Hii inapita maana niko na Mungu. Kwa hii ndoa niko na Mungu. Kwa hii hali niko na Mungu. Maana kuna watu ambao wanakuwa formed. Hatutaki wa Kristo machozi. Kuna Hussein machozi huko. Bwana Yesu asifiwe. Amalizia. So anasema hivi, mimi sijui kuongea, but the Lord said to me, do not say I am only a child. You must go to everyone I sent you to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord. Touched. And then the Lord reached out his hand and touched my mouth. Katengeneza hiyo mdomo, and said to me, now I have put my words in your mouth. See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot, tear down, destroy, overthrow, to build and to plant. Sasa ninakutengeneza na ninakutuma ili kuharibu, kung'oa, kuvunja, kupanda. Akamwambia, sikia, leo niko na wewe. Sasa wewe kitu kikikuja, kama umetengenezwa, unajua hii ni ya kung'oa, maana nimeshatengenezwa tayari. Ninajua ninaweza kamata hii namna gani na nikaing'oa. Kuna ingine ya kubomoa, unajua umetengenezwa, umepewa mkono ya katapila. Ile mkono ya kubomoa, ukiweka hiyo mkono kwa hiyo ka, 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 ka. Maana hapa umetengenezwa, umepewa hiyo mkono. Ikifika mahali pa kupanda, unajua hapa ni pa kupanda. Ukifika mahali pa kujenga, unajua ni kujenga, maana umetengenezwa. Chenye watu wameogopa hapa ni kutengenezwa, lakini maadamu umekaa hapa utatengenezwa. Kama hutaki kutengenezwa, natumia hii, lakini siko mbaya, enda Catholic. Kama hutaki kutengenezwa, enda Catholic. Mimi hata ukienda Catholic sina shida. Unajua nimefanya kazi yangu, umekataa kutengenezwa. Lakini kama unataka kutengenezwa, hiyo mapepo yenye yanakusumbua kwako, ukitengenezwa, ukifika hapo, hiyo presence peke yake, mapepo wanakaa mbali, wachawi wanakaa mbali, waganga wanakaa mbali, majini yanakaa mbali, maana umetengenezwa na maeneo yenye wewe upo, wewe ni hatari. Kuna waves unatupa. Kuna waves unatupa. Kuna booster imewekwa pale Mtibo. Hiyo booster kuna waves inatupa. Na ikitupa inatupaga mpaka huku. Ukiwa na Airtel unashika vizuri, maana inatupa waves. Sasa wewe ukiwa hapo kuna kitu kinatoka. Ukiwa kwa boma lako, hata kama pepo angekuja yanafikia mahali hayawezi ingia, maana umetengenezwa. Kuna kitu. Kuna kitu kinatoka kwako. Kuna miali ya moto inatoka kwako kwa sababu umetengenezwa. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamalizia na kusema, leo nimekufanya kuwa nguzo. I have made you. Yaani Mungu anasema ninakufanya kuwa nguzo, kuwa mji, fortified city. A fortified city. An iron pillar, nguzo ya chuma. Kwa hivyo kuwa nguzo ya chuma unatengenezwa. Kuwa mji wa ngome unatengenezwa.
Yaani Mungu anataka kutengeneza uwe mji wa ngome, ya kwamba kama kitu kingekuja hakiwezi penya kwa hiyo ngome. Kama wewe ni pila ya chuma, akikutengeneza chenye kinafaa kukuangusha ama chenye kinataka kukuangusha hakikuangushi, maana wewe ni chuma, an iron pillar. Hapa Mungu atupatie iron pillars. The iron pillars wenye wametengenezwa. Wachana watu walijidai ni pillars. Hizi si pillars za kusema, ni pillars za kutengenezwa. Kuna pillars za kusema, za kuongea mdomo yenye nimesema, na kuna pillars za kutengenezwa. Sasa Mungu anasema I will form you an iron pillar. Baada ya kukua formed, they will fight against you but will not overcome you. They will fight against you but they will not, or they will never overcome you. Watakupiga lakini hawatashinda. Narudia, watakupiga. Ama tafsiri nyingine inasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Mwenye umesimama na simu, watapigana na wewe. Yaani naweza kusema hivi, watu wakuja wakupige.
Kupiga
Lakini wakikuja kukupiga, kuna jambo lingine. Kukushinda ndio hawafai kukushinda. Kupigana na wewe watapigana. Usikuja hapo ukasema pastor wananipiga vita, ni sawa wakupige sana.
Lakini ushindi ni wako.
Sasa sikia, usiwe umekuja hapa umetoroka vita.
ziko
Umekuja hapa ushinde vita.
na ushindi ni kupigana.
Kama umekuja hapa umetoroka vita, rudi kwa vita, pigana ushindwe. Lakini kama umekuja hapa upigane vita na ushinde vita. So ukiona tuko hapa kwa kupigana vita, tushinde vita. Maana Bwana anasema watapigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa hivyo kupigana lazima wapigane. Pastor umeninukia. Sasa unataka ulalage tu, ufanyage tu biashara, utembeage tu, uishi tu. Mimi nakuitia vita. Maana unapenda kulala sana. Naona wengine wamenikasirikia hapa. Wacha niongee kwa microphone. Mimi nakuitia vita. Upigane vita huko kwako, mahali unakaaga. Upigane vita. Lakini ukipigana hiyo vita ushinde. Mama Sara ndiye amenielewa. Asante. Wakutumia kwa majini. Wakutumia kwa majini. Upigane na majini. Lakini baada ya kupigana na majini ushinde majini. Wainuwako nyoka zao. Lakini hata kama wanainua nyoka zao, wewe ukaushe nyoka zao. Wainuwako machura zao, lakini upasue machura zao. Wainue uchawi wao, lakini wao umalize uchawi wao. Wainue uganga wao, uchome uganga wao. Wainue miungu yao, uharibu miungu yao. Wainue madhabahu yao, ubomoe madhabahu yao. Haleluya, haleluya. Sikuje kwamba tu wananipiga vita na kutengeneza hapa, ili wakikuja kukupiga vita useme nilipigana nimeshinda. Pastor, kuna mtu analia ati majini yake nimechoma. Nami nakushika mkono nasema Mungu akutie nguvu tena. Wakinunua ingine waende hasara. Hao ndio watu nataka hapa. Wakikuja sema, oh pastor, wanasema jirani ati mimi ndio nimemaliza watoto wake. Watoto ni nyoka. Nimemaliza watoto wake. Na kupa nguvu nasema hata kinunua watoto wengine, wewe kwenda maliza tena. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Wengine anakuja kwa mfano, Anasema pasta, mume wangu alikuwaga ni mlevi sana, lakini saa hii ameacha kulewa, alikunywa na akatapika, karibu atapike moyo. Amesema uende umuombee kuja kanisani. Nasema ni sawa, nitakuja nyumbani kumwombea, maana umepigana hiyo vita. Sisi tunaenda kupigana vita, tunaenda kupigana vita, tutapigana hawatashinda, tutapigana hawatashinda, na sisi tutapigana tutashinda, tukipigana tutashinda, tukipigana tutashinda, tukipigana tutashinda. Haleluya! Wakitutumia majini itakula kwao, wakituma mapepo yatakula kwao, wakituma madawa yatakula kwao, wakituenda kwa manyoka itakula kwao, wakiokota miguu yako itakula kwao. Haleluya! Uchawi wao utakula kwao. Watapigana lakini hawatashinda, maana umekuwa formed. Inuka kwa miguu zako, ni wakati wetu.